Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu.
Baada ya Mheshimiwa Tizeba, Mheshimiwa Turki.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, na nitakwenda kwenye maeneo mawili matatu specifically. Kwanza naanza na shirika letu la ndege Air Tanzania. Tunaipongeza sana serikali kwa uamuzi huu ambao umekuja kuwa implemented katika awamu hii, lakini tumeanza mazungumzo muda mrefu na tumeanza mipango ya kufufua hili shirika katika awamu zilizopita. Mheshimiwa na mkurugenzi ama mkurugenzi mkuu wa shirika anafanya kazi nzuri, lakini tunaomba aangalie utaratibu mzuri zaidi wa kupunguza unnecessary delays, hususan katika ndege ambayo, katika safari ambayo tunafanya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ukipanda ndege mara 7, nadhani mara 5 tunapata delays. Na tunaambiwa mara nyingi kwamba kunakuwa kuna operational problems, lakini kunakuwa kuna delays. Kwa hivyo hiyo kidogo inapunguza ufanisi wa shirika letu la ndege. Lakini kiukweli kwamba shirika hili ni shirika la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, toka kuanzishwa shirika hili hatujawahi kuwa na mjumbe wa bodi anayetoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa asije akaniambia napandikiza. Namwambia kwamba hakujawahi kuwa na mjumbe wa bodi, na hili ni shirika letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka tu anijibu kwa nini hakujawahi kuwa na huyo mjumbe wa bodi na kuna matatizo gani hasa, kwa nini asikuwepo na lini atakuwepo mjumbe huyu wa bodi. Lakini la pili, tunaipongeza sana mamlaka ya TCRA kwa kuendesha zoezi hili la usajili wa laini za simu. Hoja yangu kubwa hapa kwamba hili ni zoezi zuri na litatusaidia kama taifa, hususan kupunguza uhalifu kwa njia ya mitandao. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati zoezi hili linaendelea, kitambulisho kinachotakiwa ni kitambulisho cha NIDA. Kule Zanzibar wengi tuna vitambulisho vya Mzanzibari, ZAN ID. Hivi kwa nini TCRA haikubali mtu asajili laini yake kwa kutumia ZAN ID ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia pesa nyingi sana kuwekeza? Na kule Zanzibar sisi, Mheshimiwa Spika, huwezi kuishi, maisha yako hayatokwenda kama huna ZAN ID. Sasa tukija kwenye TCRA ambayo tunajua ni mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini haitambui ZAN ID kwa mtu ambaye hana kitambulisho cha NIDA? Naomba atakapokuja Mheshimiwa Waziri atuambie ni kwa sababu gani TCRA haikubali mtu asajili laini yake kwa kutumia kitambulisho chake cha Mzanzibari ambacho kwetu katika miamala yote, katika matukio yote, katika kila analofanya ZAN ID lazima iwepo. Kwa hivyo tunaomba hilo lizingatiwe na tuje kupata majibu. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, tunapongeza mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kuendelea kabisa kuona kwamba inatekeleza kazi zake kwa ufanisi. Kuna maeneo kadhaa ambayo katika mwaka 2019-20 itaendelea kutekeleza, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutekeleza mradi wa kuanzisha vituo 10 vya TEHAMA. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja atuambie hivi huu mradi wa vituo 10 vya TEHAMA wapi na wapi vitatekelezwa, na tuone kwamba kwa upande wa Zanzibar vituo hivyo vitajengwa wapi au vitatekelezwa wapi. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo nataka kuzungumzia ni kuhusiana na ndege zetu hizi ndogo. Mara nyingi sisi wa visiwani tunatumia sana ndege hizi ndogo, lakini tunachokiona mara nyingi ni kwamba badala kuwepo marubani wawili kunakuwa kuna rubani mmoja. Na mwaka jana au mwaka juzi wakati lilitokea tatizo kupitia ndege hii ya Coastal Airline, nakumbuka kwamba serikali ilitoa tamko kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba ndege zetu hizi ziwe na marubani wawili. Lakini imekuwa utaratibu wa kawaida hata kama tunapanda hizo ndege tunatoka Dar es Salaam tunakuja Dodoma, rubani anakuwa mmoja. Sasa tunaomba serikali i-reiterate yale mazungumzo yake ama tamko lake kwamba tuone kwamba hizi ndege ndogo kwa kupunguza sana Matokeo ambayo hatutarajii, lakini sababu isiwe kwamba kunakuwa kuna rubani mmoja. Tunaomba kwamba je, hili ni jambo lipo na limezungumzwa, lakini sasa hivi naona linatoweka na halipewi msisitizo ambao unahitajika. Otherwise, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii. Naomba sana bodi ya shirika ya Air Tanzania tuone Zanzibar na yenyewe inakuwa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Saada Mkuya.